Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Karibu sana ujisikie furaha kuwa nami katika kipindi hiki cha mkate wa leo. Tuko katika kutazama watendakazi katika kanisa, watendakazi katika kanisa. Katika kipindi kilichopita tumesha waangalia watendakazi mbalimbali waliomo katika kanisa. Sasa tuanze na kundi la kwanza ambalo ni wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Kundi hili la wazee wa kanisa katika kanisa, kazi yao ni nini hasa? Wazee wa kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 17, tutaruka tutasoma mstari wa 28. Matendo 20:17 inasema, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amen. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa ni watu muhimu sana katika kanisa. Hawa ni watu muhimu sana katika kanisa. Kama katika kipindi kilichopita niliwaambia hawa ni wasaidizi wa mchungaji. Kwa hiyo sio watu wadogo, hawa ni watu wakubwa. Ni watu muhimu sana katika kanisa, na karibu kila kanisa lina wazee hawa wa kanisa. Wazee wa kanisa ndio wanaofanya mambo mengi katika kanisa. Sasa hapa ilikuwa wakati wa Paulo kwenye huduma yake, akasafiri akaenda Efeso, akafika katika mji ule ule wa Mileto. Akiwa katika mji wa Mileto, Biblia inasema akawaita wazee wa kanisa kuja kukaa nao na kuongea nao. Kwa hiyo wajibu wa mzee wa kanisa pia ni kushiriki vikao mbalimbali vya kanisa. Kwa hiyo aliwaita akakaa nao. Sasa maagizo ya mwisho baada ya kikao kumalizika, alikuwa akawaambia hivi: ninyi wazee wa kanisa, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Sasa hapa anawaagiza, anasema wajitunze. Kwa hiyo mzee wa kanisa anapaswa kujitunza, awe mfano bora katika kundi analoliongoza. Sasa anawaambia Mungu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Kumbukeni tunaongelea habari za Roho Mtakatifu. Bado tunazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wazee wa kanisa wanawekwa na Roho Mtakatifu. Mahali pengine wanachaguliwa, mahali pengine wanateuliwa. Vyovyote itakavyokuwa, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayewapa wajibu huu wa kuliangalia kundi, wa kuangalia kanisa. Kwa hiyo ni wajibu wa mzee wa kanisa kuliangalia kundi, kuangalia kundi. Sasa jambo lingine anawaambia hapa, anasema na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake. Kwa hiyo pia hawa ni walishaji wa kundi. Wanalilisha nini? Wanalilisha maadili mema. Wanamsaidia mchungaji kuhakikisha kundi linapata maadili mema. Sasa jambo lingine kuhusu hawa wazee wa kanisa, kazi yao nyingine Yakobo anaitaja hapa. Mtume Yakobo anaitaja hapa. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Yakobo 5 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Moyo wa kuchangamka? Aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi? Na waite wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpata mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Amen. Wajibu mwingine wa wazee wa kanisa ni kuwaombea wagonjwa, kuwaombea wagonjwa na kuwapaka mafuta. Kumbuka kwamba wazee wa kanisa ni wasaidizi wa mchungaji. Kazi hizi angeweza kufanya mchungaji peke yake, lakini Roho Mtakatifu amewapa na wengine kuwa wasaidizi. Kwa hiyo kazi nyingine ya mzee wa kanisa ni mtu anayepaswa kuwatafuta wagonjwa walipo na kuwaombea. Kwa hiyo kwenye mitaa yao wanatakiwa wapate taarifa za wagonjwa na kuwaombea badala ya mchungaji. Kwa hiyo wanawaombea. Kwa hiyo mzee wa kanisa anapaswa pia kuwa na uwezo wa kuomba. Tofauti na wazee wengine hata kuomba hawawezi, lakini inampasa mzee awe pia mwombaji. Tuangalie kazi yao nyingine. Petro ameitaja hapa. Petro ameitaja kazi yao nyingine. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 anzia mstari wa kwanza anasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao, shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Amen. Wajibu mwingine wa mzee wa kanisa katika kanisa ni huu hapa, Mtume Petro anautaja. Anasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia. Kwa hiyo pia mzee wa kanisa ni mchungaji wa kundi, lakini ni msimamizi pia wa kundi. Ni msimamizi wa kundi. Kule kwenye Matendo ya Mitume wanaitwa waangalizi wa kundi. Kwa hiyo mzee wa kanisa sio mtu mdogo, ni mtu hasa. Kwa hiyo ukifanywa kuwa mzee wa kanisa, ujue umepewa wajibu mkubwa sana wa kulichunga kundi la Mungu na kulisimamia. Anasema sio kwa kulazimishwa, lakini unatakiwa kufanya kazi hii kwa hiari, kwa hiari. Alafu jambo jingine anasema si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Mzee wa kanisa sio kwa kutaka fedha ya aibu. Baadhi ya wazee wa kanisa wanaingia kwenye uzee wa kanisa kuiba sadaka. Kuna moto utakuchoma. Ogopa jambo hilo, ni fedha ya aibu hiyo. Na wengine pia huwafuata watu katika mtaa wao na kuwaomba fedha kwa kisingizio cha michango mbalimbali na isiyoainishwa katika kanisa. Hiyo ni mbaya. Mzee wa kanisa unapaswa kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Basi huo ndio wajibu wa mzee wa kanisa. Yako na maandiko mengine kuwahusu, lakini kwa leo nimefika mwisho kuwaeleza. Jambo muhimu kwenu wazee wa kanisa ni hili: umeitwa na Mungu, umewekwa hapo na Roho Mtakatifu. Tumika kwa moyo kama Petro anavyosema, tumika kwa moyo. Ukiendelea kusoma Petro anasema usijifanye bwana, maana wengine wanajifanya kama bwana mkubwa hivi. Hapana, fanya kazi ya Mungu kwa moyo na Mungu atakubariki, na Mungu atainua familia yako, na Mungu atatukuzwa. Mungu akubariki. Tutane tena kwenye kipindi kingine kijacho, na nikuombe usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu na like na kugonga ile kengele, na mwisho wa siku utakuwa umeniunga mkono. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutane tena kwenye kipindi kijacho, na kwa jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana sana sana. Amen.